Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayotueleza kwamba lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arbaa, unyayo wa mja hautapiga hatua moja hatua mbili tokea anafufuliwa mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Katika mambo hayo, ndugu yangu katika imani, wa an malihi, mali yake, min aina tasabahu, amechuma kutokana na nini? Ameitafuta kwenye nini mali hiyo? Taban, ameitafuta katika utafutaji sahihi wa halali. Wa fima anfaqahu, na ametoa kwenye nini? Serikali za duniani hapa, mtu mali anatafuta mwenyewe, lakini inafikia pahala mpaka unaelekezwa, bali unapangiwa, bali unaulizwa mali hii umetumia kwenye nini? Mtu anaulizwa, unataka kujenga nyumba, lazima waje watu kukukagua unajenga nyumba ya aina gani, na lazima hiyo nyumba uilipie katika kuijenga, vibali vya kujenga. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min babi aula, ni zaidi kwamba wewe mali ulitafuta kwenye nini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashakuwekea misingi ya utafutaji mali iliyokuwa sahihi. Wa fima anfaqahu, mali umetoa kwenye nini? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamu na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ambavyo tunavyopenda mali. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatia mkazo katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha namna ambavyo mwanadamu namna anavyopenda mali, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kashamtahadharisha nayo namna ilivyokuwa fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna likulli ummati fitna, hakika katika kila umati kulikuwa na fitina zake. Wa amma fitnati ummati almal, fitna iliyopo katika umati wangu huu ni mali.